Sasa nimekusogezea story ambayo inamhusu Diamond Platnumz pamoja na King Kiba. Alikiba amefunguka mengi sana sana tena, akionyesha kabisa ya kwamba kile anachokifanya Diamond Platnumz hata naye ana uwezo kukifanya mara mbili yake, hata zaidi ya mara mbili, na akaonekana amemzidi hata Simba Diamond Platnumz. Maneno bana haya ya Alikiba na Diamond Platnumz hayajaanza leo, hapana, yameanza kitambo toka 2012. Tunazungumzia miaka 7 iliyoweza kupita, ambapo ugomvi wa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ndo ulianzaga kipindi hicho. Baadhi ya watu wengi sana waliwahi kuingilia kati katika ugomvi huo hapa na kuwazungumzia jinsi ambavyo wanamuziki hawa wanavyozaniwa kuwa na utofauti mkubwa sana, na kila mmoja akitaka awe ndiye star wa Bongo Flava. Yani tunafahamu kabisa ya kwamba Alikiba ndiye alikuwa star kabisa kabla hata Diamond Platnumz hajaja. Alikuwa ndiye anasifika, anatambulika, watu wanamkubali. Lakini baada ya Diamond Platnumz kufika sasa, zaidi ya miaka yote ambayo Alikiba alikuwa anajulikana, Diamond akaibeba sasa ule umaarufu na ule ustaa wa Alikiba, akawa sasa hivi ndiye anatamba zaidi kuliko Alikiba, tunamzungumzia hivyo. Kwa hiyo sasa ikawa kama design fulani hivi, watu wakaanza kuzungumza kuhusiana na libifu alilokuwa nalo. Watu wakawa sasa wanaona bana Alikiba mwache tu, kwani huyu si dogo tu kaingia kwenye ligi, amwache tu, mambo yakimshinda atatoka. Lakini ikawa ndivyo sivyo, yani moto wa Diamond ukaonekana ni mwingine bana. Akaanza kuanzia kipindi hicho 2012, alafu sasa hivi bado beef lao si kwamba wako poa sana, ingawa katika msiba wa aliyewahi kuwa video vixen wa Tanzania ambaye alikuwa na hit kinoma noma, tunamzungumzia Agnes Masogange ambaye sasa hivi ametangulia mbele ya haki, aliweza kufariki kipindi cha Aprili mwaka jana. Kwa hiyo alivyoweza kuiaga dunia, sasa watu wakawa wanashangaa, hivi imekuwaje tena? Mbona kama kitu ambacho Diamond amekifanya na Alikiba ni kitu ambacho kimewafanya wasanii hao maarufu nchini TZ watu waone mbona kama mabifu yao yameisha. Unajua ilikuwa ni tukio kubwa sana hiyo siku ambavyo walienda kwenye vile viwanja vya Leaders Club Kinondoni Dar es Salaam kwenda kuaga ule mwili wa marehemu Agnes Masogange. Walivyoenda kumwaga pale walivyokuwa wanakutanika, ambapo kulikuwa kuna wasanii wengi, watu wengi mbalimbali ambao walikuwa wanamkubali video vixen yule mwanadada yule, jamani mashallah. Sasa ikawa kama design fulani hivi, Diamond Platnumz akamshika mkono Alikiba nini, wakashikana mikono, salamu, vitu kama vile. Unajua sometimes ni kweli unaweza kuwa na beef, lakini mwanaume kuwa na beef na mwanaume mwenzako haisaundi mzuka, alafu inakuwa kama umerusha. Kwa hiyo ikawa kama style fulani, basi tu Alikiba na Diamond nini wakapeana mikono pale, wakawa kitu fulani hivi, watu wakashangaa, jamani ili tukio vipi? Kwa hiyo watoto ambao walikuwa pale katika ule msiba wakashangaa kabisa. Na wawili hao hapo tunajua kabisa sasa hivi wanaendelea kufanya vizuri sana katika mziki huu hapa wa kizazi kipya maarufu kabisa tunaufahamu jamani, ya Bongo Flava yetu. Lakini huu ugomvi wao pia huwa unanogeshwa zaidi na mitandao ya kijamii. Ni ukweli, watu wengi sana wanafahamu kabisa ya kwamba ukifika sasa kwenye mitandao ya kijamii ugomvi wa Alikiba na Diamond ndio huo unazidi kupamba moto. Lakini leo Alikiba ameweza kufunguka sasa na kuonyesha kabisa ya kwamba yeye hatoi support kabisa kwa kile kitu ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Anaona kama ni kujianika sana, yani kuweka mambo hadharani. Ndio maana unaambiwa hivi, ndio una pesa lakini usipige nazo picha. Ndio maneno halisi ambayo Alikiba aliweza kuyatumia kimafumbo mafumbo, unaelewa. Lakini sasa kiini kizima ambacho kilisababisha mpaka kipindi hiki hapa sasa hivi Alikiba na Diamond hawajakaa fresh, tukikumbushia kumbushia tu kitu ambacho huwa kinasababisha sana ugomvi huu wa Alikiba na Diamond Platnumz uzidi, yani waendelee kuhakikisha kabisa ya kwamba hawamalizi tofauti zao, wanakuwa kama wanatufanya na si mashabiki bana, tunashindwa kuelewa what is the reason. Kiukweli ukiangalia na kimtazamo na kiuhalisia, beef lao hili hapa lilianza 2012 ambapo Alikiba aliweza kutoa ule wimbo wa Single Boy. Kila mtu anaufahamu. Ulikuwa ule wimbo wa Single Boy ndio ulianzishaga ugomvi kati ya Alikiba na Diamond.
Pia au katika ule wimbo tunafahamu kabisa Alikiba aliweza kumshirikisha mwanadada mahiri sana ambaye sasa hivi kidogo amepotea na ni mkongwe sana katika Bongo Flava ambaye alikuwa anafanya vizuri pia, tunajua Lady JD, lakini sasa hivi design fulani hivi kama amepotea. Sasa kipindi kile ule wimbo wa Single Boy alikuwa anatakiwa afanye Alikiba na Diamond Platnumz, lakini Alikiba alivyomtupia nje Diamond, Diamond akaona huyo anijui huyo, kwa hiyo beef likaanzia hapo. Kwa akaanza kumaindiana kuanzia hapo. Beef lenyewe ndo hili sasa, mpaka sasa hivi bado linazidi kuzua gumzo. Hata kama mwenzie akiongea vizuri tu, basi unaona kama wamedisiana. Na pia mwenzie vile vile akifanya kitu basi kinaonekana kama huyu mdosho tu hajafanya kitu chochote. Na sasa hivi Alikiba na King Music, Diamond pia ana WCB, anamiliki media nyingi sana na ndiye msanii wa kwanza kumiliki media ya kwake peke yake hapa TZ. Lakini wasanii wengine wapo ndio wanadai kwamba wanafanya mziki unawapa faida, wanawekeza na vitu vingine kama hivyo, lakini hatuoni mafanikio ambayo anayo Diamond Platnumz. Tukamate hiyo tutupe kule. Mimi nakusogezea sasa historia ambayo imenifanya mimi niketi hapa na niweze kukushushia mastori yote haya hapa, mtazamaji wa Bongo Touch, ni kuhusiana na Alikiba kufunguka na kuzungumzia jinsi ya vitu ambavyo Diamond anamiliki, anaishi, na yote yamesababishwa na Diamond kuposti clip yake ya kuonyesha akiwa kule New York City akiwa amenunua tena mabling bling, unaelewa tena macheni ya thamani, akinunua vitu vya thamani zaidi vikionyesha ni jinsi gani anayo pesa bana. Hamna kitu unamwambia, anayo pesa chafu sasa hivi. Pesa kama ipo bana, siku zote itumie, alafu pesa sabuni ya roho, nani anakataa? Kama utaki basi tena, lakini ndo hivyo sasa. Yeye hapo akaamua sasa kuandika na kudai ya kwamba yeye hawezi kuishi kistaa jamani, si kwamba yani hawezi, ni kwamba tu hataki. Hivi umeelewa? Yani Alikiba watu wanataka na yeye awe kama Diamond, watu wanadai kwamba oh, Alikiba kafulia, ana mkwanja, Diamond kamzidi na mambo mengine kama hayo. Hapana, Alikiba amekana kabisa na kusema ya kwamba yeye ni kwamba tu hataki kuishi kistaa. Ingekuwa anataka angeishi kabisa kistaa na angefanya mambo makubwa zaidi ambayo yanafanywa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ikawa design fulani kama anadisi vitu ambavyo Diamond anavifanya kama ni show off na vitu vingine kama hivyo, kununua mabling. Tunafahamu kabisa Diamond hivi karibuni alinunua usafiri wake wa anga wake mwenyewe binafsi, akanunua Ferrari, akanunua pete ya dhahabu na mkufu, na sasa hivi tena akiwa kule New York City ameweza kununua tena mabling bling, unaelewa tena mastaa ya yani amenunua tena macheni ya shingoni, vitu kama vile mikononi nini akanunua. Kwa hiyo yani amedamsh kinoma, alafu anaonyesha jinsi gani anayo pesa, alafu pesa akiwa nayo anatakiwa aitumie. Yani ndio maisha ya kistaa sasa. Alikiba amekanusha akasema yeye si kwamba hawezi kuishi jamani, msimchukulie kwamba hana chapa, anayo tena pesa ndefu, ila anadai kwamba hataki, yani hataki kuishi kistaa. Na akafunguka zaidi akisema hivi, siku akiamua kuishi kistaa, hata sisi hapa mapaparazi, waandishi, mie presenter wako ninayekusogezea mastori, eti akakiri kwamba tutamuogopa jamani. Yani hapa ndo kabisa ambapo alizidi kuonyesha ni jinsi gani anaochapa kuliko Diamond Platnumz, kiasi kwamba tutakuwa tunamuogopa. Yani hapa leo usiguse pesa ni chafu, na mastori yake yangejaa kama yote, lakini sasa hataki kuishi kistaa, maana tungejua mengi ambayo hatuyajui kuhusiana na yeye. Ndio hivyo alivyoweza kufunguka Alikiba baada ya posti ya Diamond Platnumz kuonyesha mabling bling, mavitu kama vile, akiwa kule New York City, akiwa anatuonyesha kabisa ni jinsi gani anazidi kudamsh na mapesa mengine yote ambayo ameweza kuspendi katika miezi hii hapa akiwa anaendelea na Wasafi Festival. Ndivyo ambavyo ikaleta tu sintofahamu na Alikiba akaweza kufunguka hayo hapo na kuyasema. Si kwamba jamani hawezi kuishi kistaa, mkae mkitambua kwamba siku Alikiba akiamua kuishi kistaa, itakuwa story. Nimekusogezea hiyo story hapo, nahitaji na wewe drop comment yako alafu utie neno kuhusiana na hii story. Hivi ni kweli ya kwamba Alikiba kama alivyosema hataki tu kuishi kistaa? Si kwamba hawezi, anaweza, na siku akiamua kuishi kistaa Watu wote watamwogopa, na akaweza kabisa kuhakikisha ya kwamba yeye bifu lake na Diamond Platnumz, akasema kabisa yeye hana bifu naye, hapana, ni kwamba tu wanafanya kitu kimoja alafu wameweza tu kutengana, yani kupishana kauli kuanzia 2012 wakati ambao walikuwa wanatamani ama wanatarajia kutoa single boy na Diamond Platnumz, lakini ikawa ndivyo sivyo, kwa sababu katika ile ngoma ilikuwa inahitajika sauti ya kike zaidi. Sauti ambayo ilikuwa inahitajika pale ndio ilikuwa hiyo hapo ya mwanadada Lady Jaydee aliyoweza kuingiza. Kwa hiyo ikawa design fulani hivi ndio beef likaanzia hapo na mambo mengine mengi sana. Natumaini kabisa kwamba umeelewa story ambayo sasa hivi na make headline ndio hiyo hapo, Alikiba kukiri kabisa kwamba anaweza kufanya mara mbili ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya. Hajaamua tu, na siku akiamua sijui tutakimbilia wapi. Mimi sitaki kuzungumza sana, nimekudondoshea wewe story. Cha muhimu sana wewe hapo drop comment yako, zungumzia, utuambie unahisi Alikiba akiamua kuishi kistaa TZ tutakuwa wapi? Na mziki pia si utafika mbele, alafu mapeni yataongezeka pia, wataendelea kuongeza uchumi wa Tanzania, unaelewa tena, kwa sababu watalipia kodi, wataendelea kuongeza watu mbalimbali kuja kufurahia mziki, na wao wenyewe wataenda kutambulisha TZ mbali na mbali zaidi, watatuongezea watalii na vitu vingine kama hivyo. Hii ni Bongo Touch na mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umesound mzuka. Nikushukuru sana wewe ambaye unazidi kufurahia mwezi wako mpya kabisa huu hapa, na unaendelea kutenga time yako kuendelea kutachi na sisi kuanzia tulipoanza mpaka sasa hivi ni mwezi wa 9. Tunaendelea kukimbiza mwaka tukiwa mimi na wewe mtazamaji wa Bongo Touch, na mimi nikiwa na wakubali sana, naendelea kuwasogezea vitu moto moto. Kwa niaba ya timu nzima ya Bongo Touch, mimi sina la ziada. Tomorrow is the day we'll meet again. Bye bye.